Hii ni sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala iliyoandikwa na mtaalamu mwenyewe Bwana Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika sehemu ya tano hapa YouTube leo, lakini kama uta download application ya SMX app unaweza kupata mwendelezo katika episodi za mbele kabisa, zimewekwa huko na zinaendelea. Karibu sana katika sehemu iliyopita. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa nashangaa sana kulikuwa na tukio gani tena limetokea pale tulipokuwa tumeona watu wamekusanyika, alafu kulikuwa na magari mawili ya jeshi yanaelekea pale. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya tano, simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala. Ukweli japo Mwasenga ambaye ni mwenyeji hapa Pemba aliyepaswa kujua tabia na mwenendo wa matukio ya watu hapa kisiwani, hasa maeneo ya Macho Manne, Wawi, Chake Chake na vitongoji, kusema kwamba kilichoendelea ni matukio ya kisiasa, lakini mimi kwa upande wangu sikutaka kabisa kuamini hivyo. Hiyo yote ni kutokana na jinsi watu walivyokuwa makini kujadili walichokuwa na kijadili. Sikutaka kujadili sana kwa kuchukulia kwamba hilo halikuwa linanihusu mimi pia. Saa 1:30 nilikuwa naingia kwenye ukumbi wa chakula pale Wawi Messi kwa lifti ya Mwasenga ambaye huyu tulikubaliana kwamba atanisubiri mpaka baadaye ambapo nitakuwa naangalia disco ambalo kama itanifaa pia nilipanga kubakia mpaka mwisho, lakini kama ningeona kwamba halinifai ningewahi kwenda kupumzika kwa ajili ya kuwahi kesho kwenye mechi ya wanafunzi kule Gombani. Japo mida hiyo palikuwa kimya kabisa kama siku zote. Muziki ulisikika kwa sauti ya chini, lakini sikushangaa sana maana muziki ulikuja kuchanganya mida ya saa 2 mara baada ya swala ya insha. Niliingia kwenye ukumbi wa chakula ambako huko niliwakuta maafisa wa jeshi wakiwa wameshaanza kula. Jioni hii walikuwa kimya kabisa, wanaongea kwa kupeana nafasi, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimezoea. Ukweli hapo nikaanza kuhisi jambo. Nikatazama vizuri na ndipo nilipomwona mzee mmoja wa makamo hivi ambaye huyu alikaa kwenye kiti kimoja ambacho toka nimefika nilikuwa sijawahi kabisa kuona kikiwa kimekaliwa. Nikatambua kwamba huyu ndiye alikuwa ni mkubwa wao, na kwa mara ya kwanza kabisa nilimwona mkuu wa kambi yao, yani CO kama unavyoweza kumuita kwa kirefu kwamba ni commanding officer wa kambi ile ya jeshi Alhamisi. Iko ni mara yangu ya kwanza kabisa kukutana naye. Shikamoo mzee, nilisalimia vile kwa sauti iliyokuwa imejaa nidhamu ya hali ya juu kweli kweli, ikiwa ni salamu yangu kwa mkuu huyo wa kambi. Lakini nilishangaa kuwa na mkuu yule wa kambi akiwa ananitazama kwa mshangao. Ungesema kwamba labda pengine nilikuwa nimeingia msikitini na viatu, ama nilikuwa nimeingia kanisani na huko nimevaa kanzu na barakashia. Pasipo kuitikia ile salamu yangu nikabakia tu nimesimama nikiwa najiuliza kwamba nilikuwa nastahili kuendelea kubakia pale ama nilikuwa natakiwa kutoka mpaka mkuu wao atoke mle ndani. Lakini wakati najiuliza nikamwona afisa utawala yani Luteni Malambo alikuwa anamtazama CO na huko alikuwa anashika kidogo. Afande huyu anaitwa Eric Frank, yule mwalimu wa Fidel Castro, yule ambaye tuliletewa maelekezo kwamba atafikia hapa kambini. Alizungumza vile Malambo, na hapa yule mzee akanitazama tena na kutabasamu. Eric, unashindwa kusalimia kijeshi? Aliuliza vile yule mzee ambaye nilishawahi kudokezwa kwamba jina lake alikuwa anaitwa Innocent Mwanauta. Nitajitahidi sana mzee, niko na afande Balando hapa atanielekeza kila kitu. Nilizungumza vile na huko nilikuwa namtazama Malambo ambaye huyu alikuwa ananionyesha ishara ya kukaa kwenye kiti cha karibu yake. Ndio bwana mwalimu, na tena ukipata nafasi uwe unashiriki mazoezi yetu ya michezo kabisa ambayo tunayafanya kila Jumanne pamoja na Ijumaa, ili kusudi ikitokea lolote uweze kujitetea. Tunaona mambo yenyewe jinsi yalivyo, watu wanauana ovyo tu alafu wanasingizia majini. Alizungumza vile CO Mwanauta na wote mle ndani wakacheka, na nikaona kwamba nilikuwa nimepata nafasi ya kupata jambo kupitia uzoefu wa huyu mzee. Lakini mzee, unadhani kwamba ni watu tu wanajidanganya kuhusu majini? Niliuliza vile na huko nilikuwa nakaa kwenye kiti ambacho nilikuwa nimeonyeshwa, na hapo nikaletewa chakula pia. Lakini hatuwezi kujua. Lakini sidhani kama hizi zinaweza kuwa ni zama za kukimbizana na majini kama enzi za maagano. Alizungumza vile mzee Mwanamauta mwenye cheo cha Luteni Kanali, mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, na hapo wote tulishika kidogo, na huko nilikuwa napanga swali ambalo litanipatia faida katika uchunguzi wangu. Hata hivyo nilishangaa sana kwa kauli ya mzee Mwanamauta ambaye huyo kiukweli hakuonekana kabisa kuamini juu ya uwepo wa majini, wakati mimi mwenyewe nilikuwa nimeshuhudia mwanamke wa ajabu kabisa masaa kadhaa yaliyopita. Lakini kabla sijauliza jambo nikamsikia ofisa Komba akiwa anauliza, Lakini afande, unadhani hili tukio la leo hili ni jini ama kuna mtu amefanya tukio hilo? Kwa swali hilo kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwangu mimi, kwa sababu hilo tukio la leo sikulisikia kabisa wala kulijua ni tukio gani. Akadakia afisa mwingine ambaye baadaye nilikuja kumtambua kwamba alikuwa ni mkuu wa uchunguzi wa mahusiano pale kambini kwao. Kwa mujibu wa Inspekta Haribu, tukio hilo ni kama lile la Madungu tu, maana watu waliomuona marehemu mara ya mwisho alikuwa anaonekana akiwa na mwanamke akiwa anampeleka nyumbani kwake, na dakika chache baadaye wakamwona mwanamke akitoka peke yake na kuondoka zake akiwa amejiziba na ile minguo yao kama ninja hivi. Alizungumza vile yule afisa ambaye jina lake alikuwa ni JC Luge, mwenye cheo cha second lieutenant, lieutenant wa pili. Mtu mwenye cheo kama hicho huwa na nyota moja tu begani mwake. Da, yule jamaa alikuwa ni fresh sana yule, sijui hata kimemkuta kitu gani yani. Alizungumza vile Komba kwa masikitiko, akionyesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafahamiana hivi sana yani. Jamaa hakuwa na matatizo na mtu kabisa. Alizungumza vile John, na hapo zikaendelea hadithi mbili tatu ambazo hizi hazikuwa na faida kabisa na mimi katika kazi yangu nikapata hamu ya kuchunguza zaidi. Sasa kama ni kijana mwenzenu na mlikuwa mnafahamiana naye vizuri, ni vyema kama mkienda kuwashika mikono wafiwa angalau kwa dakika chache na kisha mnarudi. Alizungumza vile CO, na kisha hapo nikaona ni kama alikuwa ametoa amri hivi, maana hakuna hata mmoja alikuwa amepinga jambo hilo. Nadhani Mwasenga atakuwepo hapa, atatupeleka mara moja na kisha tutarudi. Alizungumza vile Malambo, ikiwa ni kama amri ya kuondoka itakavyokuwa. Ukweli niliona kwamba hiyo ilikuwa ni nafasi ya mimi kwenda kupata habari mbili tatu huko kuhusu marehemu na watu wake wa karibu, inaweza kunisaidia kupata habari muhimu za kuchunguza hivi. Vipi naweza kuongozana na nyie pia? Nilimuuliza vile bwana Malambo, ambaye naye akanijibu kwamba ninaweza kuongozana nao tu. Saa 2:05 ndio muda ambao tulitoka pale Messi kuelekea upande wa mjini. Tulikuwa na watu sita, yani Malambo ambaye alikuwa amekaa siti ya mbele, dereva wake kijana Mwasenga pia alikuwepo, Afande Komba, Afande John, Afande JC na mimi mwenyewe, ambapo wengine tulikuwa tumekaa nyuma ya gari hilo lililokuwa limevikwa turubai ikiwa kama paa lake hivi. Tulipofika karibu na mjini Chake Chake, tukaiacha barabara kuu na kuingia barabara ndogo ya vumbi, na hapo tuliibukia kwenye mtaa fulani tulivu hivi ambao huu ulikuwa na nyumba kadhaa nzuri za kisasa zilizojengwa kwa kuachaniana nafasi hivi, na huko baadhi zikiwa na uzio mkubwa sana. Zilikuwa zinaonyesha kwamba zilikuwa ni nyumba za watu wenye pesa ndefu, yani matajiri hivi. Kilichonivutia ilikuwa ni sehemu moja ambayo hii tuliweza kupita kijumba kimoja kidogo cha udongo kilichowezekwa kwa bati chakavu. Kilikuwa kimezungukwa na vichaka vya mihogo pamoja na miti ya misherisheri ambacho kwa usiku ule tuliweza kuona kilikuwa kinawaka taa ya chembri, na kama sio koroboi basi itakuwa ni kandili. Na huku kijumba hicho kilikuwa kinapakana na uzio mkubwa uliopambwa kwa taa za rangi mbalimbali ambazo hizi zilituwezesha kuona waya maalumu za umeme wa ulinzi, na kuiga ule mrefu ulikuwa unatufanya tushindwe kuona vizuri jumba hilo lililomo ndani yake lililokuwa linaonekana na ghorofa moja ya juu. Hivi inamaanisha kwamba matajiri wote wa Kipemba wameshindwa kabisa kukihamisha hiki kimzee? Aliuliza vile bwana Komba. Unajua hata mimi huwa nikipita hapa huwa natazama alafu nakosa majibu kabisa. Alizungumza vile yule afisa wa mahusiano na uchunguzi, na huku tulikuwa tunazidi kushuka chini zaidi kuelekea mtaa ambao huu ulikuwa unaanza kuchangamka kidogo kama vile Uswahilini hivi, tofauti na kule ambako tulikuwa tumeanzia. Ukweli nilishangaa sana kuona tunakoelekea kwamba ulikuwa ni mtaa uliochangamka sana. Mfano wake ulikuwa ni mtaa kama wa Kibamba ama Mbezi hivi. Kwa hivyo hilo tukio limetokea huku na walishindwa kabisa kumpata huyo mtu aliyefanya mauaji. Niliuliza pale kwa mshangao kidogo. Kaka, hii ndiyo Pemba hii. Wanamsikiliza mzee Mwanauta. Nani anaweza kumkamata jini kirahisi kiasi hivyo? Alizungumza vile Komba na jinsi akadakia pale pale. Wefikiri unaambiwa kwamba vifo kama hivyo vimetokea mfululizo kwa miaka mingi iliyopita, yaani kutoka mwaka 98 99 mpaka leo, alifafanua vile JC. Na ni kweli kabisa, historia inasema hivyo. Nakumbuka nilisoma kwenye maelezo ya mwanzo kabisa kwamba vifo vinavyohusishwa na jini vilishatokea kwa watu kadhaa na wote wakiwa na wanaume tu. Wanne kati ya wanaume hao walikuwa ni wanafunzi wa sekondari ya msingini. Kuna huyu leo naye amekutwa amebadilika rangi vile vile. Niliuliza vile kama mshamba kusudi wasigundue kwamba mimi nilikuwa katika uchunguzi wangu pia. Unaambiwa hivi jamaa amekauka vibaya mno. Na ilikuwa ni kwa muda mfupi tu wamemkuta mweusi. Alizungumza vile JC, na wakati ule Mwasenga alikuwa anakata kwenda kuingiza gari kwenye chochoro moja ambapo huko tulianza kuona magari yakiwa yameegeshwa na pia tulianza kuona watu wengi katika maeneo hayo. Kwa hivyo watu walijuaje sasa kama kuna tukio kama hilo ama marehemu kuna watu walikuwa naishi nao? Niliuliza vile nikiwa na matumaini ya kupata taarifa muhimu. Kuna dogo moja alikuwa anahojiwa, inasemekana kwamba alikuwepo pale anacheza game kwenye kompyuta.
Sasa sijajua ndo kilitokea kitu gani, lakini maelezo zaidi nitayapata kesho kwa Inspekta Harbu. Alizungumza pale Jesi, na huku gari lilikuwa linasimama kwenye sehemu ambayo magari mengine yalikuwepo pia, na sisi tukashuka na kusogea walipokuwepo watu wengine. Hakika watu walikuwa ni wengi sana. Mmojawapo alikuwa na kijana Usi ambaye huyu alikuwa amekaa na baadhi ya wazee wa makamo, na sisi tulisalimiana na baadhi ya watu, na huku tulikuwa tunasogelea pale ambapo alikuwepo Usi pamoja na wale wazee ambao hawa walikuwa wamevalia kinadhifu, wapo waliovalia kanzu na wapo waliovalia kawaida tu, yani shati na suruali pamoja na t-shirt. Kulikuwa na watu waliokuwa wanaonekana kwamba walikuwa na uwezo mkubwa sana kimaisha, na wapo waliokuwa wanaonekana kwamba walikuwa ni watu wa hali ya chini kabisa kimaisha. Wapo wazee wa makamo na pia walikuwepo vijana kama Usi pamoja na wengine wachache wakizungumza hili na lile. Maongezi yao yaliegemea kwenye utani tu. Asalamu alaikum. Tulisalimiana vile kwa kushikana mikono na kila mmoja. Tulipomaliza tukatafuta sehemu za kukaa pale juu ya mkeka tukiwa tumeshavua viatu vyetu pia. Tuliweza kujiunga na wenyeji wetu akiwepo Bwana Usi ambaye muda mwingi pia alikuwa anachezea tu simu yake kama vile alikuwa anatuma na kupokea message hivi. Pale msibani nilikutana na vijana wengine ambao hawa tulikuwa tunafahamiana nao kule kwenye mazoezi ya basketball mjini Chake Chake. Jamani, hebu tuache utani. Hivi hili jini lenye njaa ya damu namna hii limetokea wapi? Aliuliza vile mmoja kati ya wale wazee ambao pia muonekano wake alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mtu mwenye pesa hivi. Ukweli Bwana Mohamed, inabidi tukae sana na hawa vijana kesho baada ya kutoka mazikoni ili watueleze walichokifanya mpaka wanaandamwa namna hii. Maana hii ni hatari sana hii. Alizungumza vile mzee mwingine akiwa analitaja jina la yule mzee wa kwanza ambaye huyu alikuwa ni mzee Mohamed, ambaye alionekana kutulia kidogo akiwaanza jambo hivi. Alitumia kama dakika nzima mpaka akajibu baadaye. Sawa ni sawa. Lakini nadhani kwamba kutakuwa na jambo alilifanya mpaka yanatokea yote haya? Aliuliza pale mzee Mohamed ambaye ni kama alikuwa anatilia mashaka wazo hilo. Sasa kama sio hivyo, nadhani huyu jini kwa nini anafanya hivi kila siku? Aliuliza pale mzee mwingine, sio yule wa pili. Hata mimi nadhani itakuwa ni vyema kabisa tukakae na hawa vijana ili kusudi watueleze kilichotokea na kitu gani. Maana hivi sio kawaida kabisa. Mambo haya tulishasahau kabisa, sasa mbona yamerudi tena kwa kasi? Alichangia vile mzee mwingine. Wakati huo mimi pamoja na yule makamanda kina Malambo tulikuwa ni kama wasikilizaji tu. Lakini nakumbuka hata wakati ule haya mambo yalipotea yenyewe tu mara baada ya watu kadhaa kuuawa, na walikuwa vijana wadogo tu ambao hawakukosea chochote kile. Alizungumza pale mzee Mohamed. Licha ya kutulia pale kwa muda wote kama wasikilizaji, mimi nilikuwa natazama huko na kule kuangalia kama ninaweza kumwona mtu ambaye ninaweza kupata habari kwake, na pia nilikuwa nimezingatia mbinu fulani za kijasusi ya kwamba ukifanya tukio fulani lazima uende pia eneo husika ukatazame madhara ama faida iliyotokea kwa kile ambacho umekifanya. Kwa hivyo nilikuwa naamini kwamba lazima hata huyo jini pia anaweza kuwepo katika maeneo hayo hayo pia, iwe kwa kificho ama waziwazi. Na pia nilikuwa natazama mazingira haya na kutafakari kwamba huyo jini alipotoka humo ndani ya nyumba akaelekea wapi na alikuwa ametokea wapi. Ni sawa, ilikuwa hivyo zamani na hatukufanya lolote mpaka alipotoweka mwenyewe. Lakini sasa hivi lazima tupate ufumbuzi wa kudumu, ikiwezekana watu watumwe huko kisiwani Kojani. Alizungumza pale mzee mwingine na wote wakaonekana kuungana mkono, na huku alikuwa anapanga kuliongelea lile mara baada ya kumaliza mazishi. Wakati ule nilikuwa namuona Marambo akiwa anamsogelea Usi ambaye huyo katika watu ambao niliwaona wameguswa na msiba, basi yeye alikuwa nambari moja, maana sio kwa unyonge na simanzi ambayo alikuwa nayo, na pia alikuwa mwenye wasiwasi mwingi sana. Pengine alikuwa anahofia kukumbwa na jini hilo ambalo linawamaliza sana vijana. Akaulizwa sehemu kilipo kitabu cha rambirambi na akaonyesha upande wa mbele yake karibu na nyumba kubwa. Ili tunaweza kwenda kuandika kwenye kitabu kama utakuwa na chochote. Alizungumza vile Malambo na kisha akawaelekeza kina Komba vile vile pia, na kisha tukainuka pamoja na kuelekea kule kwenye kitabu. Wakati wa kuandika nilikuwa natazama eneo hilo kwa umakini mno, na huko nilikuwa napata picha kwamba kwa binadamu wa kawaida ingekuwa ni ngumu sana kumuona kama angefanikiwa kutoka na kuvuka nyumba mbili tatu. Kwa nini ni kama jini alionekana akiwa anatoka? Maana ninavyojua mimi ni kwamba angepotelea ndani moja kwa moja. Nilikuwa najiuliza tu maswali bila kupata majibu, na huko macho yangu yalikuwa yanatua pembeni kidogo ya eneo hilo ambalo walikuwa wamekaa waombolezaji. Hapo nikamwona mzee mmoja mkongwe sana ambaye huyu alikuwa anaonekana ni wa hali ya chini sana kiuchumi. Alikuwa ni mzee ambaye sio tu nguo zake chakavu zilizokuwa zinamtambulisha kwamba alikuwa ni fukara, lakini pia hata muonekano wake wa nywele ambazo zilikuwa zimejiviringa zikipambwa na mvi na ngozi ya mwili wake mikononi na usoni pia iliyopauka ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mzee huyu alikuwa ni fukara.
Alikuwa amekaa chini kwenye mkeka na huku macho yake alikuwa ameelekeza kwenye kundi la wale watu tuliokuwa tumekaa nao, na wakati mwingine alikuwa anatutazama sisi mzee huyu. Kikubwa ambacho kilinivutia kwa huyu mzee ni muonekano wa uso wake. Ukweli alikuwa na makovu mawili makubwa sana katika uso wake. Moja lilikuwa limeanzia juu ya jicho la kushoto na kupitia katikati ya macho yake mawili likishuka juu ya mgongo wa pua na kukatiza kwenye shavu la kulia. Lilikuwa linaishia kwenye kidevu eneo la taya la mdomo wa babu huyu upande ule ule wa kulia. Na huku kovu la pili lilikuwa limelala upande wa kushoto wa uso wa babu yule, kuanzia juu kabisa karibu na usawa wa paji la uso mpaka kwenye usawa wa kidevu, na kumfanya aonekane kama kituko fulani hivi cha kuogofya. Ni wazi kabisa kwamba alishambuliwa na kitu chenye makali mfano wa panga ama kisu kikubwa hivi. Wewe kubwa hapa tunakaa nusu saa tu, saa 3 kamili mimi naaga, alizungumza vile Malambo wakati tunarudi pale ambapo tulikuwa tumekaa awali. Itakuwa poa sana mzee, maana unajua hii mida ndio mida ya kuwa hivi tie. Watu wakija pale mesi tutakunywa bia tuko tumesimama yani, alizungumza vile Afande Komba, na huku tulikuwa tunaendelea tu kutembea. Mimi nilikuwa busy tunamtazama yule mzee ambaye macho yake alikuwa ameelekeza kule kule ambapo tulikuwa tunaelekea sisi, na utazamaji wake ulikuwa ni wa kipekee kabisa. Ungesema kwamba alikuwa anamtazama mtu ambaye alikuwa amegombana na hivi. Tulikwenda na kukaa pale ambapo tulikuwa tumekaa awali. Tulikuta maongezi yanaendelea tu kama kawaida, na hapo ndipo nilipopata mambo mapya manne ambayo nilikuwa naamini kwamba haya yatakuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Hivi jamani, hii nyumba sina kamera hii? Hao polisi walikumbuka kweli kutazama kamera za nyumba hii ya Masudi? Aliuliza vile kijana mmoja ambaye huyu tulikuwa tumekaa naye pale pale mwenye umri kama wetu. Na hapo nikajikuta niko naitazama ile nyumba iliyopo mbele yetu. Ukweli haikuonyesha kabisa ilikuwa na dalili ya kwamba ilikuwa na kamera za ulinzi. Kwani nyumba ina kamera za ulinzi? Nikajikuta nilikuwa namuuliza vile mtu niliyekuwa nimekaa naye jirani ambaye sio kati ya wale ambao walikuwa ni makamanda. Sidhani kama walifanya hivyo, na kama wangekuwa wameona basi wangeeleza walichokiona. Safari alijibu JC Luge, yule afisa mahusiano na uchunguzi, na ndio wakati ambao yule jirani yangu pia alipojibu swali langu. Marehemu alikuwa anakaa macho manne mtaa wa maskani ya jengi kule, alijibu vile yule kijana ambaye muonekano wake ni kama kijana wa pale pale mtaani, na ilikuwa ni kutokana na uvaaji wake mwepesi ambaye huyu alikuwa ametaja jina la mtaa ambao mchana wa leo nilikuwa nimeusikia kwa mara ya kwanza kabisa. Nakumbuka Safia alisema kwamba kaka yake alikuwa anakaa mtaa ule ule pia. Jibu la kijana huyo likanipatia picha kwamba yale magari ya polisi yalikuwa yanatokea huko ambako lilikuwa limetokea tukio hilo la mauaji. Mzee Mohamed, hebu mpigie kwanza Inspector Haribu mjulishe juu ya hilo, alizungumza vile mmoja kati ya wale wazee wale. Mimi nadhani kwamba hawajaona kama kuna kamera, ama kama watakuwa wameziona basi wakaamua kuzitunza siri za kiuchunguzi tu, ama wameshindwa kuona chochote, maana jini lina maajabu yake bwana, alizungumza vile mzee Mohamed ambaye ni kama hakuwa anaafiki lile swala la kupiga simu polisi. Wawasiliana naye bwana, kama umeshauona atakwambia tu, alizungumza vile mzee mwingine. Na hapo nikamwona mzee Mohamed akiwa anatulia kidogo kama vile alikuwa anawaza jambo kwa sekunde kadhaa, na kisha akamtazama kijana Usi ambaye huyu kama kawaida yake alikuwa anachezea simu yake kila baada ya sekunde kadhaa hivi. Usi, hebu nenda kanishukulia simu yangu kwenye gari, alizungumza vile mzee Mohamed. Ndio baba, alijibu vile Usi, na huku alikuwa anasimama na kuelekea kule kwenye maegesho ya magari. Na hapo ndipo nilikuja kugundua jambo la tatu kwamba kumbe mzee Mohamed ndio alikuwa ni baba yake na Usi. La kwanza lilikuwa ni kujua mtaa ambao alikuwa anaishi marehemu. La pili ni kuwa nyumba ya marehemu ilikuwa na kamera. La tatu ndio hilo kujua kwamba kumbe mzee Mohamed alikuwa ni baba yake na Usi. Lakini kwani Usi hakuwa na rafiki yake wakati wa tukio? Aliuliza vile mmoja kati ya wazee wale. Lakini anasema kwamba alimuona mchana akiwa amebeba mwanamke kwenye Vespa. Hakumjua kabisa ni nani, alikuwa amevaa nikabu hivi, alizungumza vile mmoja kati ya vijana tuliokuwa nao pale. Hapo ndipo nilipogundua jambo la nne sasa kwamba yule aliyeuawa alikuwa ni Masudi Vuai, kwa sababu ndiye mtu ambaye mimi na Usi tulimuona akiwa amebeba mwanamke aliyevalia nikabu kwenye Vespa. Hakika nilistuka sana kiasi cha mapigo ya moyo wangu kuanza kunienda mbio. Pale pale nikavuta picha ya yule mwanamke mrefu mwenye kunukia marashi ya kupendeza ambaye huyo nilikutana naye mida ile ile, na mara baada ya muda mfupi tukamwona Masudi akiwa anatokea upande ule ule akiwa na mwanamke ambaye sikumtambua kama ni yeye ama sio yeye, na alielekea upande wa macho manne, na hilo lilikuwa ni jambo la nne kulitambua pale msibani. Lakini huyo kijana naye alianza lini mambo ya kubeba wanawake bila kufunga ndoa? Aliuliza pale mmoja kati ya wale wazee. Ukweli nashangaza sana yani. Masudi sio mwasherati kabisa.
Sasa imekuwaje akashawishika kutongoza mwanamke asiyemjua? Alizungumza pale mwingine, na hapo yule mzee Mohamed ambaye ni babake na Usi Mohamed Juma akadakia. Hawezi kujua ilikuwaje mpaka kijana kama Masudi kaamua kumtongoza mwanamke huyo. Pengine ni mrembo kweli kweli, huwezi kujua. Si unajua majini bwana kwa kuvutia wanaume. Alizungumza pale mzee yule ambaye kimonekano wake hata uongeaji wake pia ulikuwa ni wa kipesa pesa hivi. Ni kweli kabisa bwana Mohamed. Unajua siku hizi vijana wanasema kwamba wanapenda sana nyama nyama, Matokeo yake wanafia kwa hawara na yeye anakuwa hawara. Alizungumza pale mzee ambaye alikuwa ameshauri apigiwe simu Inspector Harbu. Hapo watu walikaribia kucheka kabisa. Unaona sasa inabakia kuwa kifo tu cha hawara, hakuna ndoa kabisa hapo. Alizungumza pale mzee mwingine, na yule ambaye alikuwa amesisitiza kuhusu kupigiwa simu polisi akaongeza. Alafu kinachowaponza na usiri, unajua kama ungekuwa anatongoza kwa kuambizana, pengine hii ingesaidia, labda wenzake wangemstua kwamba huyo sio binadamu. Sio, unaona sasa Masudi kimemkuta kilichomkuta Kadiri. Ukweli maongezi hayo japo yalikuwa ni mazuri ya kufurahisha, lakini hayakuwa na faida yoyote ile kwangu. Hapo nikapata hamu ya kuwahi nyumbani kwa Masudi kusudi niende kuchunguza. Kabla Usi hajarudi nikamwona Malambo akiwa anamnong'oneza JC jambo fulani hivi, lakini JC akajibu kwa sauti ndogo, subiri kidogo basi Usi arudi tusikie wanachozungumza na Inspekta Harubu. Nadhani walikubaliana hivyo. Na zilipita dakika 10 nyingine tukiwa tunasubiri Usi arudi na simu ile ya baba yake, na huku mimi nilikuwa na panga ya kwangu kichwani tu kwamba nifike kwenye hiyo nyumba ambayo imetokea tukio hilo kabla polisi hawajafika kusudi nipate hadi diski ya security camera na kwenda kuitazama kupitia kompyuta yangu nyumbani kule greenhouse. Swali likabaki, je, nitafikaje na kuitambua hiyo nyumba? Nikamtazama ule kijana mwenzangu niliyokuwa nimekaa naye karibu. Hivi najua bwana Masudi mimi nimefahamiana naye jana tu. Sikujua kabisa kama nakaa maskini ya jengi. Nilimchokoza vile yule kijana pembeni yangu naye akaja. Mbona alikuwa na kasi ya wazi kabisa? Ni nyumba ambayo natazamana na kile kiwanja kidogo cha volleyball kile. Hapo nikatabasamu tu kimoyo moyo. Sasa kilichobakia ilikuwa ni kusubiri simu ya kwenda kwa inspector. Usi alitumia dakika 15 mpaka kurudi akiwa hajabeba simu. Baba, simu yako utakuwa umeiacha nyumbani, maana kwenye gari lako haipo, nimetafuta kila kona. Alizungumza pale Usi na uko alikuwa anakaa pale pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo. Oh, itakuwa niliacha nyumbani kweli wakati natoka jioni da. Sasa tunafanyaje hapa? Alizungumza pale Mohamed kwa sauti ya kujilaumu hivi. Haina shida, ukirudi utaenda kumpigia tu simu mjulishe hilo jambo, pengine inaweza kusaidia kuitambua sura ya jini na kisha kuwatangazia vijana wote kwamba wamuepuke huyo mwanamke. Alizungumza pale ule mzee mwingine, na hapo nikamwona Malambo akiwa anasimama na kuaga kwa niaba yetu. Wazee, sasa sisi tunaomba tuache, kuna majukumu tunaenda kumalizia huko, lakini kesho mapema tu tutakuwa wote kwenye mazishi. Alizungumza pale Malambo, na huko sisi tulikuwa tunasimama. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu jamani, alizungumza pale mmoja kati ya wale wazee, na hapo tukaanza kutembea kuelekea kwenye gari. Dakika 15 baadaye tuliingia Wawi Messi, ambapo hapa tulipakuta palikuwa na watu wachache tofauti na vile ambavyo walikuwa wameniambia. Ungesema kwamba ilikuwa ni siku ya kawaida tu. Nilienda kukaa kwenye meza moja nikiwa peke yangu. Wateja wengi walikuwa ni wanajeshi wenyewe pamoja na raia wachache, na kwa wanawake walikuwa wa kuhesabia tu, yani walikuwa ni wale wale wa siku zote tu. Nasema hivyo kwa sababu nilikuwa nawaona kila siku wale wale. Nilichagua meza moja tulivu na kisha kukaa nikiwa na Mwasenga ambaye huyu nilimwagizia bia yake wakati nilikuwa naagiza bia yangu pia. Wale maafisa wengine walikuwa wamekaa kwenye meza tofauti tofauti. Niliagiza bia moja na huko nilikuwa napanga namna ya kumtoa Mwasenga nipeleke mtaa wa maskini ya Jengi ili kusudi nikafanye kazi yangu ya kuchunguza kwenye nyumba ya Masudi. Na wakati nakunywa bia yangu nilikuwa nawaza na kutafakari juu ya bwana Masudi ambaye huyo ndio alikuwa ni mtu aliyeuawa. Nikavuta picha ya yule mwanamke ambaye nilihisi kwamba anaweza kuwa ndiye jini ambaye alikuwa amemuua Masudi. Nikamfananisha na yule mwanamke ambaye alikuwa amebebwa na Masudi kwenye Vespa. Ukweli wakati ule nilikuwa nashindwa kabisa kupata jibu sahihi kwa sababu sikuwa na uhakika wa upana wa umbo lake na kimo chake pia. Yani kaka, leo ishu ya majini imeharibu mambo kabisa yani. Alizungumza vile Mwasenga, na uko tulikuwa tunaendelea tu kunywa bia. Na hapo nikapata njia ya kumshawishi Mwasenga nipeleke maskani ya Jengi. Pia kuna demo moja vinahitaji kuonana naye, na tena kabla ya saa 4, halafu nimetaa hiyo hiyo yani. Nilimweleza pale Mwasenga ambaye alicheka kidogo. Da bro, wewe ni mkali yani, umeshanasa mtoto wa Kipemba ama ni wa kutoka Tanga nini? Aliuliza pale Mwasenga, na huko tulikuwa tunaendelea tu kunywa bia zetu kama kawaida. Ni mwalimu wa pale pale Fidel Castro pale. Si unajua tena kaka, mji mgumu sana huwe.
Nilizungumza vile kwa utani kumwaminisha Mwasenga ambaye huyu alicheka kidogo. Basi tunaweza kuchomoka tu mara moja tukaenda, sema inabidi tuwahi kurudi kabla ya saa 5 hivi. Alizungumza vile Mwasenga, na hapo sikutaka kupoteza muda. Nikamshauri Mwasenga pia tuchukue bia mbili mbili za kunywa njiani, na tulifanya vile na kisha tukaondoka zetu na bia kwenye gari. Nilifanya vile kwa kujua kwamba Mwasenga alikuwa anapenda sana pombe. Dakika 10 tu zilitumika kufika kwenye uwanja wa volleyball ambao huu ulikuwa ni wa kienyeji tu. Yaani ulikuwa ni uwanja wa vumbi tu ambao huu upo kwenye eneo kubwa tu la wazi ambalo hili lilikuwa linafaa kabisa kufanywa uwanja wa mpira wa miguu. Samahani Mwasenga, hebu sogeza gari pale kwenye upenyo wa nyumba zile pale. Nilimweleza vile Mwasenga wakati nilikuwa nashuka kutoka kwenye gari, na yeye akasogeza gari ambapo nilikuwa nimemwelekeza. Yaani ilikuwa ni kwenye nyumba za upande wa kulia mwa uwanja ule, na mimi nikaelekea kwenye nyumba ambayo nilikuwa nimeelekezwa kwamba ni ya marehemu Masudi Vuai. Nilifika kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa imezimwa taa zote, yani za nje pamoja na za ndani. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba kwa ndani hakukuwa na mtu yoyote ule. Nilizunguka nyuma ya ile nyumba na kusogelea mlango. Hapo nikatoa kijitochi changu kidogo kilichokuwa na mwanga mwembamba sana, ambacho hiki kilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya matumizi ya kusomea ramani vitani nyakati za usiku, ama kwa kazi kama hizi za sehemu ambazo zina usiri mkubwa sana. Nilikipata hiki kitochi nikiwa Israeli kwenye mafunzo ya SFA, yani Special Force Agent. Nikatoa waya ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kufungulia kufuli ama vitasa vya milango ambayo imefungwa na funguo. Nikauweka waya vizuri kabisa na kisha nikauchomeka kwenye kitasa na kuanza kuzungusha. Ni kitendo ambacho huwa natumia sekunde chache tu, lakini nilishangaa kuona kwamba nilikuwa natumia dakika nzima bila mafanikio, maana nimeshawahi kufungua vitasa vizuri na vya kisasa ambavyo ni vigumu zaidi kwa sekunde moja tu, lakini waje sasa hiki cha kawaida tu kabisa alafu nimeshindwa kabisa kukifungua. Kumbuka kwamba huwezi kufungua mlango ambao tayari uko wazi. Nilikumbuka vizuri maneno hayo ya Profesa Wang Sung ambaye huyo ni mkufunzi wa chuo cha ujasusi cha Korea Kusini. Nilishika kitasa na kisha kukinyonga. Mlango ulifunguka kirahisi kabisa, na nilipotazama vizuri nikagundua kwamba kitasa kile kumbe kilikuwa kimevunjwa. Hapo kengele ya tahadhari ikagonga kichwani mwangu. Pumbavu sana. Ila kumbe kuna mtu kanitangulia. Nikajikuta niko najipatia jibu kwa sauti ya kunong'ona, na huko nilikuwa nachoma bastola yangu kwenye kijifuko kidogo cha kwenye mkanda na nikaishika vizuri, alafu nikaingia ndani kwa tahadhari kubwa sana. Ile tu naingia nikajikuta nikiwa kwenye korido refu lenye milango mitatu upande wa kushoto pamoja na upande mmoja wa kulia. Ule wa kulia ulikuwa ni wa jikoni na ile ya kushoto ilikuwa imefungwa. Nilikwenda mpaka sebuleni nikakuta vitu vimevurugwa mno. Nilipotazama vizuri nikaiona mashine ambayo ilikuwa na control kamera za ulinzi za nyumba ile ikiwa chini karibu kabisa na kona moja ya nyumba pale sebuleni, lakini mashine ile ilikuwa imeshafunguliwa. Hapo nikajua kabisa kwamba ile hard disk imeshaondolewa. Nilipokagua nikagundua kwamba ni kweli kabisa ilikuwa imeshanyofolewa. Nikajaribu kukagua kidogo, pengine ningeona kilichokuwa kinanifaa pale. Ukweli sikubahatika kabisa kuona chochote ambacho kitanifaa katika uchunguzi wangu. Kwa hivyo muuaji mwanzo hakujua kabisa kwamba kulikuwa na kamera. Sasa amekumbuka vipi? Nilikuwa naliwaza hilo na kujipatia jibu kwamba wakati tunajadili pale msibani, lazima muuaji ama mshirika wa mauaji alitoa taarifa kwa wenzake waje waichukue. Kwa maana hiyo kulikuwa na ulazima wa kwenda msibani kesho kuchunguza muuaji alikuwa ni nani, maana lazima atakuwepo pale pale msibani kwa ajili ya kuangalia mwendo mzima wa kile ambacho amekifanya. Sikuwa na sababu ya kuendelea kukaa pale, maana nilijua kabisa kwamba muda wowote polisi wangepewa taarifa na kuja kuisaka ile hard diski. Nikaona itakuwa ni vyema kama nitaondoka zangu. Kwa hivyo nikatoka nje ya nyumba, na huko kichwani mwangu nilikuwa napata picha ya kwamba aliyefanya vile hakuwa ni jini kabisa, lakini alikuwa ni mtu wa kawaida ambaye alizamiria kuficha ushahidi kwa kile ambacho kilimkuta kijana Masudi. Sasa nilikuwa naona kuna ulazima wa kuongeza juhudi za kufanya uchunguzi wa kina juu ya jambo hili, maana kulikuwa na dalili kwamba muuaji hakuwa ni jini. Sasa swali lilikuwa ni vipi mtu akauke na kubadilika rangi kwa muda mfupi mara tu baada ya kuuawa? Swali hilo likanisumbua sana kichwani wakati wa kulala, na leo ndio siku ambayo nilikuwa nimepiga simu kwa mkurugenzi kumpatia taarifa za mwanzo kwamba nilikuwa nahisi kabisa kwamba muuaji hakuwa ni jini, lakini alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa ambaye amekumbuka kuja kuchukua hard disk baadaye, ambapo aliingia ndani kwa kuvunja mlango, kitu ambacho jini asingekuwa na ulazima wa kupitia mlangoni, maana nimeshawahi kusikia kwamba jini alikuwa na uwezo wa kuingia sehemu yoyote kama upepo tu. Sasa jini gani ambaye anaingia kwenye nyumba na kuvunja mlango? Atakuwa jini gani huyo? Nilijua kabisa kwamba muuaji wa Masudi hakuwa ni jini, bali alikuwa ni mtu wa kawaida tu.
Siku ya pili niliamka mapema sana, nikawa abiria kwenye gari la Mwasengo ambaye huyu alikuwa anaenda kuchukua walinzi kule Messi. Akaniacha Gombani ambako nilikuta wanafunzi na walimu wanaanza kuingia, akiwemo mwalimu Aisha pia. Ili kumesikia kilichotokea jana? Aliuliza pale mwalimu Aisha wakati tunaanza kuwakusanya wachezaji na kuwapatia maelekezo ya jinsi itakavyokuwa na mipangilio yote wakati wote wa mashindano. Kuhusu jini kufanya mauaji, nilimuuliza pale Aisha. Ndio huyo, na tena hilo lilikuwa ni jini haswa, alijibu vile Aisha na kunipatia maelekezo jinsi alivyosikia. Haikuwa tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nilikuwa nimesikia. Nusu saa baadaye gari la shule la utaani likaingia na kushusha wanafunzi, na huku raia wengi walikuwa wanaanza kushuka kutoka kwenye basi. Asalamu alaikum mwalimu Prosi. Ilikuwa ni salamu ya mwanafunzi wa kike, salamu ambayo ilinishtua kidogo, maana jina hili nilikuwa nimejitambulisha kwa wanafunzi wachache sana hapa Pemba. Kwa hivyo nilishawishika nigeuze uso wangu na kumtazama mwanafunzi huyo ambaye alikuwa amevalia nguo za kiraia, yani gauni refu na kitambaa kichwani, yani hijabu, kama wanafunzi wengine ambao walikuwa wamekuja kutazama mashindano. Alikuwa ni Maimuna. Hapo nikajikuta nilikuwa nashika kidogo. Oh, Maimuna. Wa alaikum salam. Hivi na wewe pia ni mwanafunzi wangu mimi? Niliuliza vile, na huku moyoni nilikuwa najihisi noma fulani hivi, maana Maimuna alikuwa ni yule msichana niliyekutana naye kule kwenye uwanja wa mpira wa kikapu kule Chake Chake. Ndio nasoma form 3, alizungumza vile Maimuna ambaye sikutaka kabisa kuzungumza naye sana kwa wakati ule. Michezo iliendelea kama kawaida vizuri tu. Watu walikuwa ni wengi, wake kwa waume. Muda mwingi mimi nilikuwa karibu karibu na mwalimu Aisha, na nilipokuwa natengana naye kidogo tu nilimwona Maimuna akiwa anasonga songa. Kwa hivyo mwalimu, na wewe pia unakaa pale Alhamisi sio? Akaniuliza vile Maimuna ambaye alikuwa ananukia udi muda wote tu. Bia anakaa pale Green Messi, nilikosa nyumba mtaani, nilimjibu vile Maimuna ambaye muda wote alikuwa haishi kujichekesha tu. Oh, kumbe kwa hivyo umekuja na mke wako au? Akaniuliza tena swali hilo, ambapo niliona kabisa kwamba maswali yake Maimuna hayakuwa maswali ya mwanafunzi kwa mwalimu. Hapana Maimuna, niko peke yangu tu, nilimjibu vile, na huko nilikuwa nacheka kidogo. Hivi mwalimu Aisha ni mwanamke wako eh? Aliuliza vile Maimuna, swali ambalo likanishangaza kidogo, kwamba inakuwaje mwanafunzi akauliza maswali kama haya kwa mwalimu? Hapana, sio mwanamke wangu, nilimpatia jibu hilo bila kumtazama Maimuna. Mwalimu Prosi, vipi leo utakuja mazoezini kule nyumbani? Akauliza vile Maimuna, na hapo nikatulia kidogo na kupanga ratiba yangu haraka haraka kichwani. Ukweli ilikuwa ni lazima kwamba niende kule kwenye mazishi ili kujaribu kupata habari ambazo zinaweza kunisaidia. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba muuaji ama mshirika wa mauaji yale atakuwepo pale pale msibani pia kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mara baada ya hapo ndio niende kuzungumza na Hasani, mhudumu wa Madungu Guest House, na pia niende hospitali ya pale Chake Chake kupata majibu ya vipimo vya mwili wa Bwana Masudi, hospitali ambayo iko karibu kabisa na uwanja wa basketball ambao huu ndio Maimuna ambao walikuwa wanauzungumzia. Pia nitafika mazoezini jioni, kuna kitu unaniandalia nini? Niliuliza pale kwa utani bila kudhamiria kuhusu kuandaliwa kitu hivi. Kwanza nilimwona Maimuna akiwa anaachia kicheko fulani hivi ambacho sikuweza kabisa kukipatia jina, kama kilikuwa ni kicheko cha aibu ama ni cha raha ama vyote ilikuwa ni sawa, sikuweza kabisa kujua. Kwani unataka nikuandalie kitu eh? Aliuliza vile Maimuna, na huku kile kisauti chake cha rafudhi ya Kipemba kilikuwa kinanifurahisha kweli kweli na kutamani kuendelea kumsikiliza tu. Hapana Maimuna, japo mimi ni mwalimu wako ndio, lakini sidhani kama nitaweza kukaribia kwenu ama kupokea chochote pale uwanjani, labda siku nyingine. Nilizungumzia pale, na huko nilikuwa namtazama huyu msichana na kujiuliza kwamba na yeye pia alikuwa katika utani kama mimi, lakini macho yetu yalikutana. Halafu mwanafunzi huyu alitazama chini kwa aibu na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe tu. Sawa basi Jumatatu, alizungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa furaha na huku alikuwa anaondoka zake kwa kukimbia hivi. Nadhani unaweza kupata picha aina ya mbio za kike na zile za kujishauashaua ambazo alikuwa anakimbia Maimuna, ambaye huyu kiukweli alinishangaza kidogo, japo nilijiondoa mashaka mara baada ya kukumbuka maadili walionayo watoto wa huku ambao siku zote wazazi wao huwa wanatumia muda mwingi sana kuwaonya kuto kujihusisha na ngono za mapema. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimegundua sekunde chache baadaye ilikuwa ni pale ambapo nilipomwona mwalimu Aisha akija pale ambapo nilikuwa nimesimama. Ilikuwa ni sekunde chache tu mara baada ya Maimuna kuondoka. Ilikuwa inaonyesha kwamba Maimuna alikuwa amemwona Aisha ambaye alikuwa anakuja pale, ndio maana akaamua kuondoka zake. Ina maana kwamba huyu mwanafunzi alikuwa amekusudia kabisa kuzungumza na mimi. Sasa ni kwa nini alikuwa anafanya vile? Hata hivyo niliamua kupotezea tu, maana nilijua kabisa kwamba mabinti wa huku Pemba hawawezi kabisa kujihusisha na ngono kabla ya ndoa.
Saa 5 za asubuhi michezo yote ilikuwa imeshaisha. Tulifanikiwa kushinda basketball kwa wanaume na volleyball kwa wanawake pia. Tulipoteza volleyball kwa wanaume. Kweli muda wa michezo niliona kama napoteza muda tu, maana muda ule nilikuwa natakiwa kuhudhuria mazishi ambako nilikuwa nahisi kwamba mtu ambaye alikuwa ametambua uwepo wa Didisi kwenye nyumba ya Masudi atakuwepo kule msibani. Kwa hivyo basi sikutaka kabisa kuelekea kambini muda ule. Kwanza nilielekea moja kwa moja mjini kwa kutumia daladala lile ambalo lina mlango kama wa kabati. Sikutumia usafiri wa jeshi sababu tayari ilikuwa imeshatangulia msibani kuwapeleka wakina Malambo. Saa 6:15 ndio muda ambao nilishuka kutoka kwenye gari pale njia panda ya juu kabla ya kupita inayoelekea Msingini, yani pale tulipopita jana usiku. Haikuwa ngeni kabisa kwangu. Nilitembea nayo taratibu na huku nilikuwa natazama yale mazingira vizuri kabisa, na sasa niliweza kuyaona vyema kabisa. Nilipita majumba ya kifahari na nilikuja kushangaa kile kijumba cha udongo ambacho sasa niliweza kukiona vizuri kabisa jinsi kilivyokuwa. Ukweli kilikuwa ni kibanda dhaifu kabisa cha hali ya chini sana, japo kilikuwa na dalili ya mtu kuishi ndani yake, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya uwepo wa mtu kwa muda ule, maana ule mlango uliotengenezwa kwa bati chakavu ulikuwa umeegeshwa kwenye sehemu yake. Nilitembea kwa haraka sana kusudi niwahi katika maeneo ya msibani ambapo sikujua kabisa mazishi yatakuwa ni saa ngapi, na huko nilikuwa napita eneo hilo ambalo lilikuwa na nyumba chakavu, na nikafikia ukuta mkubwa wa uzio wa nyumba ya kifahari ambayo leo hii niliweza kubaini kwamba ilikuwa ni ya ghorofa mbili. Ilikuwa ni nyumba nzuri sana, tena nyumba ya kifahari. Dakika 5 baadaye nilikuwa nimeshakaribia kabisa eneo la tukio. Nilifanikiwa kuliona gari la jeshi, na ukweli ni kwamba nilikuwa nimeshachelewa sana muda ule, maana nilikuta kwamba watu ndio walikuwa wanaanza kula. Tayari walikuwa wameshatoka kwenye mazishi na sasa walikuwa wanapata chakula ili kusudi watawanyike kwenda majumbani mwao. Erika, ungepumzika tu maana mazishi yalishafanyika tayari saa 5 kasoro, akanieleza vile Bwana Malambo wakati nakaa karibu yake. Sikuona vyema kama nitaacha kuja kwenye mazishi. Unajua huyo marehemu nilifahamiana naye juzi, na jana mchana kabla hajauawa nilimuona kwa mara ya mwisho. Nilifafanua vile kwa Bwana Malambo, yani yule afisa wa jeshi la polisi. Okay, sawa, sasa tuguseguse tukajazie mesi kule, alizungumza vile Malambo. Na wakati ule nilikuwa naletewa chakula na maji ya kunawa. Nilianza kula na huko macho yangu yalikuwa yanapepesa kushoto na kulia, nyuma na mbele, kama ningeona chochote cha kunisaidia. Lakini ukweli mpaka namaliza kula sikuweza kuona chochote kile. Lakini wakati nanao nikasikia sauti. Hivi mahadhi huyo jini alipotea poteaje huyo? Niliweza kusikia vijana fulani wakiwa wanazungumza vile mita chache kutoka pale ambapo nilikuwa nanawa mimi. Nikageuka na kisha kuwatazama, nikaona vijana watatu waliokuwa wamesimama pamoja. Mmoja nilimtambua kwamba nilikuwa naye kwenye mazoezi juzi kule kwenye uwanja Chake Chake kule. Yaani mimi nilipomwona tu anatoka kwa haraka huku ana wasiwasi, nikajua kabisa kwamba watakuwa wamegombana na kaka Masudi huko ndani huko. Nikasubiri kwanza sasa aondoke. Alipopotelea tu sasa kule kwenye upande wa makonde kule, ndipo nikakimbilia ndani ili kusudi nikaendelee kucheza gemu, maana sikuwa na haja ya kuuliza kilichotokea mpaka yule mwanamke akaondoka haraka. Lakini ile tu kuingia ndani nikamkuta kaka Masudi akiwa amelala sakafuni pale sebuleni, na alikuwa mweusi sana, yani tayari ameshakufa. Ndio nikapiga kelele kuita watu waje. Alizungumza vile kijana mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana ni mdogo kuliko wale wote, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na huzuni kubwa mno. Hapo sikuhitaji kuuliza wala kupewa ufafanuzi zaidi kujua kwamba huyu kijana ndiye yule ambaye alikuwa nyumbani kwa Bwana Masudi wakati Masudi alipokuja na mwanamke mwenye nikabu. Ukweli maongezi yale hayakuniacha salama kabisa, yakanifanya nisogee zaidi karibu yao kusikiliza. Oya kaka, ni aje? Nilisalimia vile kwa salamu ya ujana nikiwa namtazama yule ambaye nilikuwa namfahamu. Oh Prosi, mambo vipi? Mbona jana hukuibuka mazoezini? Aliuliza vile yule kijana ambaye sikumfahamu kwa jina, lakini alinichangamkia kama vile tulikuwa ni marafiki tuliojuana muda mrefu, akiniita lile jina ambalo nilikuwa nimejitambulisha kwa Maimuna. Jana bwana, si nilienda kule Gombani kulikuwa na mazoezi ya wanafunzi wa Fidel Castro, lakini leo lazima nitakuja jioni. Nilimweleza vile yule jamaa ambaye katika maongezi ya pale nilikutwa kwamba alikuwa anaitwa Suleimani. Nilisikia mkiongelea habari za jini na maana kwamba yule jamaa ndiye aliyemwona jini jana. Napenda kusikia jinsi alivyo, maana sijawahi kabisa kuona jini mimi. Nilizungumza pale kama mtu mwenye nia thabiti ya kujua nilichokuwa namaanisha, na kumbe nilikuwa nataka kujua tu hadithi ya tukio la mauaji ya Masudi. Wawili kati yao walicheka kidogo, lakini yule aliyekuwa amesema kwamba alikuwepo alitabasamu tu. Unadhani kwamba jini utamuona akiwa na pembe ama akiwa na mkia? Aliuliza pale Suleimani, na hapo yule kijana mdogo alidakia. Yaani kaka, sikwambie mtu, huyo mwanamke ni bonge moja la demu yani. Nadhani angekuwa hajavaa nikabu.
Ningeona jinsi alivyo mzuri. Yaani ukiona mpaka Braza Masudi ameamua kumchukua yule mwanamke na kumpeleka nyumbani kabisa, basi jua kwamba huyo mwanamke ni mzuri kweli kweli. Alizungumza vile yule kijana mdogo na hapo akaanza kunisimulia. Wacha na mimi nikusimulia sasa kama alivyoeleza yule jamaa ambaye inaonyesha kwamba alikuwemo humo ndani na Bwana Masudi wakati akiwa anakuja na mwanamke. Ilikuwaje? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala. Kumbuka kwamba tunasubiri kusikia story ya huyu jamaa ambaye alikuwa ndani wakati Masudi anaingiza mwanamke, alisimulia kwamba ilikuwaje. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Simulizi yetu inaitwa Kifo cha Hawala.